Watoto wana aina mbili. Watoto wana aina mbili. Kuna mtoto anaitwa waladul ahli na kuna mtoto anaitwa waladun nasli. Unaweza wewe ukajiita fulani bin fulani kwa babako huyo na kawa ndio baba yako, lakini wewe mtoto kwake ni mtoto gani? Kuna waladul ahli na kuna waladu nasli, ni watoto wawili aina mbili tofauti. Nitoe mfano surati Hudi. Nabillahi Nuhu alipata shida mtoto wake, ya bunayya irkab maana, mtoto panda jahazi twende. We baba vipi bwana, usinisumbue mimi. Ikawa huku na huku huku na huku huku na huku. Nuhu akaona huyu mtoto huyu kaishanishinda, ngoja nikimbilie kwenye rehema za nani? Za Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi ina ibni, hapa ndipo kwenye mahalu shahidi hapa. Ya Rabbi ina ibni min ahli, Mwenyezi Mungu huyu mtoto ni familia yangu. Ndiyo waladul ahli, mtoto ambaye ni mtoto familia, mtoto ambaye ni mtoto rafiki, mtoto ni mtoto manfaa. Mwenyezi Mungu alimwambia Nuhu, innahu laisa min ahlika. Sasa kama Mungu alimwambia huyo sio katika familia yako, jibu lake kinyume chake ni nini sasa? Nataka tunaweza kutuambia. Si anasema kama mimi na mtoto anaitwa Juma, nikasema Mwenyezi Mungu Juma ni mtoto wangu, alafu Mungu aseme sio mtoto wako. Sijui mfano unaeleweka? Yoyote kati yetu sisi ana mtoto, anamuita Zulfa, anamuita Suleiman, alafu aambie Mwenyezi Mungu huyu Suleiman mtoto wangu, alafu Mungu asema sio wa kwako. Mungu hakukataa kwamba si mtoto wake. Mungu alichokataa ni ile aina ya utoto. Alichokataa ni aina. Manake tunaweza kusema alimpa mwanae shavu, Mwenyezi Mungu akampiga chini. Akaambia innahu laisa min ahlika, akamwambia innahu amalun ghairu salih. Sasa amalu ghairu salih nasli, anatoka katika ahali anakuwa ni nasli. Yaani ni mtoto ulitoa manii tu, ni mtoto manii manake. Sasa utajuaje kama wewe sio mtoto ahli kwa mzazi wako? Utajuaje kama sio ahli? Kwa mfano Sheikh Muhammad ajipime. Namwambia Sheikh Muhammad kwa sababu ni kiongozi. Ukizungumza na kiongozi unazungumza kiongozi ongozi hivi. Ni kiongozi wa Radio Ikra. Katika Uislamu kuna kitu kinaitwa, hata kwenye fani ya mantiki kuna hii mimi huwa sipendi kwa sababu hivi vitu hivi wako wenyewe akina Sheikh Adam watu wa mafani hapa. Kuna kitu kinaitwa aghalitul madiyi. Aghalitul madiyi. Aghalitul madiyi ni mtu kufanya kosa kwa kukusudia kulifanya. Kufanya kosa kwa msingi wa kulifanya. Aghalitul madi. Sasa inawezekana ukiwa na tabia hii, pamoja na kwamba utakuwa ni mbora mno kwa mzazi wako mpaka unabeba mgongoni, unaondoka kwenye daraja ya ahaliyu unashuka kwenye daraja ya nasi, kwa sababu wewe unafanya makosa kwenye dini kwa kuyakusudia. Sijui naeleweka? Sasa inawezekana walishaenda watu kufanya interview kwa Sheikh Muhammad pale. Huyu mmoja ndio anastahiki, huyu mmoja hastahiki. Lakini Sheikh Muhammad akaangalia utanga, kaanguka. Sijui naeleweka jamani? Mwenyekiti huko hapa unataka makatibu. Kaja sungusungu ndio mwenye sifa zote, na yani zile sifa uziwe kwenye kadi ndio sungusungu anazo. Lakini ukaangalia huyu haishi Mkuji, ukanipiga chini. Umefanya kitu kinaitwa aghalitul madi. Umefanya kosa la kukusudia. Mwenyezi Mungu lazima akutoe kwenye ile. Ukifanya kosa la kukusudia, ina maana tayari Kwa kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kufanya vizuri kwenye dini. Ukishamkosea Mwenyezi Mungu vizuri, yani ukishakosea utaratibu wa Mwenyezi Mungu, ina maana kinyume chake yaliyobaki huwezi kuyafanya vizuri. Sijui naeleweka? Kwa hiyo tuwe makini. Unaweza kusema mama yangu namsomea hitima nyingi tu kama 800 hivi, kumbe we haumo katika ahaliyu, umo katika nasliyu. Na ndio maana utaona hata kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili mtoto amwombee dua mzazi wake na ifike, anatakiwa awe waladi small. Lazima uwe waladi salih. Haikusema waladun salih li abawaihi. Hakuna taqyidi pale, kuna itlaqi tu. Kuna itlaqi tu. Hakuna au waladin salih li walidayhi. Au waladin salih. Lazima uwe ni mtu mwema tu. Kwa hiyo mtoto ambaye sio mwema, kinachomtoa mtoto katika wema ni pamoja na kuwa ile unafanya ile aghalitul madi, makosa yale ya kukusudia kabisa. Wewe unagundua kabisa kwamba mimi ni kila mkate huwa napata kilungulia, lakini kuwacha ushehe ninywe maji tuwezekani ukala ukapata kilungulia, umefanya makosa ya madi. Kwa hiyo Sheikh amesema hawezi kuondoka mpaka nimalize. Naona nimalize hapa ili apate fursa ya kuondoka. Na mimi pia nilikuwa niende kwa Sheikh Habibu, lakini kwa sababu hapa ni jirani, basi ninafanya ule uhaki wa jirani. Sheikh kwa sababu ni kiongozi, pia atachagua pale anapokwenda kwa sababu ni kiongozi wa wote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.